Visiwani kwenda kutega samaki. Haleluya, wana wa Mungu. Nilipoenda kutega samaki, niko kule tunatega samaki kwenye mitumbwi ambayo inaitwa FM. FM wengine wanazijua, ile mitumbwi ya Joshi. Tukaanza kutega samaki. Tunatega samaki. Nakumbuka siku moja tunarudi kutoka huko ufukweni mwa ziwa. Tuko kule tunakuja tuelekee sasa mwaloni. Mtumbwi wetu ukawa unakimbia sana. Upepo ulikuwa mkali sana. Wakati tunaendelea na ule mtumbwi, tulivyokimbia sana, nikawaambia wale wenzangu, tulikuwa wanne kwenye mtumbwi. Nikamwambia wenzangu, huu mtumbwi unavyokimbia hivi, tunaelekea kwenye hali ya hatari. Naomba tuachilie lile joshi limwage upepo. Ikishamwaga upepo tufunge tena mara ya pili. Alikuwepo mwenzangu aliyeshika huku ngowelo, aliyekaa nyuma, alikuwa anakula ganja, anavuta bangi na sigara. Ila bahati mbaya na nzuri sikuishi maisha ya kuvuta bangi wala sigara. Niliishi maisha hayo, wanavuta sigara na bangi, mimi nimekaa nao. Sikutamani maisha hayo. Yupo mwenzangu amekula bangi akasema, oya mwanangu we, ngoja ngoma itembee mwanangu. Ikisha kunywa maji kila mmoja atagawana ya kwake. Tuko mle kwenye mtumbwi, mtumbwi unakula maji. Mtumbwi ukakubali kula besela. Unakimbia, yule bwana ameshikilia kasia, ameikamatilia namna hii. Anasema, mwanangu we, acha ngoma ile besela. Bwana Yesu asifiwe. Ngoma ilipotembea hazikupita dakika 15. Lile joshi likakatika kutoka juu, likashuka chini. Mtumbwi ukazama, sisi tukaanguka upande wa pili. Haya yote ni maisha ya msukosuko ambayo niliyapitia. Bwana ananivusha tu, sielewi kwamba ni Bwana ananivusha. Tulipozama majini, mtumbwi umeshajigeuza mgongo hivi. Tukaendelea pale, tukajikokota, tukaja. Mimi maisha yangu nilijaribu kuogelea kwenye mabwawa. Hayo tu maisha ndio Mungu anisaidia kale kanema. Tulijifunza kuogelea kwenye mabwawa. Wakati tumetumbukia, wenzangu wanaogelea, wajanja wakarudi kwenye mtumbwi. Na mimi nikahangaika, nikahangaika, nikaja nikashika mtumbwi. Baada ya kuendelea, ilikuwa ni saa 5 asubuhi nakumbuka. Tumekaa pale saa 5 asubuhi, ilipofika saa 9, saa 12 usiku. Imefika saa 4 za usiku inaelekea saa 5. Mwenzetu mmoja akaachilia maji akaenda. Tukabaki watu watatu. Tukaendelea usiku, kaendelea kwenda kucha. Imefika asubuhi inaendelea, majira yanaendelea. Mwenzetu mmoja akachoka, akaachia, akaenda. Nikabaki mimi na yule aliyekuwa anasema, oya mwanangu, acha ngoma ile besela. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiki ninachowaambia ni maisha ambayo niliyapitia ajabu sana. Lakini Bwana alikuwa na mpango wa ajabu. Baada ya kuendelea siku ya pili, usiku umeingia siku ya pili, ndugu zangu wamepewa taarifa. Wameshapewa taarifa na wengine wote kwamba mtumbwi wa fulani umezama. Wanautafuta mtumbwi wauone wapi. Wa kuupatia hapaonekani, maana mtumbwi umezama, umejigeuza. Bwana asifiwe. Tumeendelea, ulipofika ule usiku sasa, siku ya pili. Usiku umeendelea, imefika saa 6. Mwenzangu amechoka. Alipochoka mwenzangu nikakumbuka, nikamwambia ndugu yangu, ninaomba tujifunge kamba. Tukajifunga kamba, nikamfunga mguuni, nikajifunga na mimi. Tukafunga kwenye mtumbwi ile kamba. Tukapenyeza vizuri mkono. Tukafunga, Mungu anatusaidia. Nikamwambia ili tutakapokufa waje watukute tuko hapa hapa na mtumbwi. Hiyo ndio ilikuwa wazo langu. Sikujifunga kwamba tujiokoe. Nilijifunga kwamba tutakapokufa miili yetu waipate isije ikapotea. Baada ya kujifunga zile kamba tumetulia pale. Muda umeendelea, usiku umeenda. Unajua usiku unapoendelea maji yanapoingia mwilini unahisi usingizi hata kama uko majini umezama. Mwenzangu akahisi usingizi akaachia mtumbwi. Alipoachia mtumbwi nikamshika tena nikamrudisha kwenye mtumbwi, nikamwambia shikilia mwanangu. Nikamwambia oya mwanangu shikilia ili tuendelee, tutavuka tu. Na mimi nikaanza kumwambia oya mwanangu fanyeje? Tushikilie. Tukashikilia mtumbwi. Bwana Yesu asifiwe. Tuliposhika mtumbwi kaendelea. Baada ya muda mimi nikapitiwa kwa usingizi kidogo. Kitu ambacho nilishangaa, nilipitiwa usingizi bila kujua. Baadaye napitiwa kwa usingizi kama kale kakupita keteka huku. Yaani kanapita kwa usingizi hapo alafu nashtuka. Kuja kushtuka mwenzangu kumbe nimemwachia. Kuangalia yuko chini ya maji kule ananing'inia. Nasikia ile kamba inanivuta na mimi. Ila tumeifunga wapi? Kwenye mtumbwi. Baada ya muda kuendelea, alfajiri sasa wanakuja kutuokoa kwenye mtumbwi. Walipotubeba wakageuza mtumbwi. Baada ya kugeuza mtumbwi, mimi ndipo fahamu zangu zilikatika kuanzia pale. Sikuelewa kinachoendelea. Ila wakati wanakuja niliwaona. Baada ya kuja kutuokoa wakageuza mtumbwi, fahamu zangu zikakata. Sasa ninasimulia yale yaliyotokea baada ya kuja kuzinduka, ndo wananieleza sasa. Baada ya fahamu zangu kukata, wametuleta mwaloni.
Mama yangu ameambiwa, akaja pale mwaloni, wakamwambia kwa mila na desturi inabidi ukae kwenye mchanga, utoe nguo zako za ndani, ubaki kama ulivyo mwanamke, ili umevaa sketi kama kawaida, uanze kumuita mwanao kule aliko ili aje. Mama akakaa kwenye ufuko analia machozi, dada zangu analia machozi kwamba kijana wetu amekufa bila mtoto, kijana wetu amekufa hajapata hata mtoto. Leo tunakuja kupokea maiti tunapeleka nyumbani. Mama analia na dada zangu analia, kaka zangu analia kwa uchungu, ndugu yetu amepotea. Mimi sijielewi wakati huo. Tunaletwa mpaka mwaloni, wanasema walinifanyia huduma ya maji ya moto, wakaweka moto wakatukanda kama maji yameingia mwilini ili tutapike yale maji. Mwenzangu yule amekwisha kudedi tayari, ni mimi nimebaki, wananikanda maji ili nitapike maji niliyokunywa. Bwana asifiwe. Baada ya kuendelea wakanipeleka hospitalini. Nimeenda kukaa hospitalini mwezi mzima kwamba ili nipate lile joto, maana zile homoni na zile kinga za mwili zilikuwa zimekwisha kupoa, mwili wangu umekuwa baridi. Wakaniweka kwenye chumba ambacho ni cha joto. Nimekaa mwezi mzima wananihudumia mle. Baada ya kuisha mwezi mzima ndipo ninaruhusiwa kuja nyumbani. Nilikuwa nikikaa nje, ninakaa asubuhi mpaka saa 7 sisikii joto la jua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Ndipo ninarudi nyumbani. Mama yangu ananisimulia matukio, akawa ananiangalia analia machozi. Anasema, mwanangu, nilikuzaa kwa shida sana. Angalia na leo umekumbana na misukosuko miwili mizito sana. Watu wanakufa watatu na baki wewe wanne. Angalia umeenda ziwani umekufa watatu, umebaki wewe wanne. Anasema, mwanangu, ninaomba ukae utulie nyumbani. Mama yangu akaona kaa na sina baba yangu. Ananiambia kaa nyumbani, maisha yapo tu siku zote. Usikimbie kwenda majini, usikimbie kwenda mahali popote pale. Ninafikiria kwa uchungu, ninalia. Kwa siku moja ninakumbuka niko Mwanza, ninaelekea viwanja vya Furahisha, kulikuwa na mkutano. Mkutano mkubwa umealikwa mahali pale. Alikuwa mhubiri amekuja. Alipokuwa anaendesha mkutano nikasema ngoja nikaendeshe mkutano. Ngoja niende nikasikilize mkutano huu. Nilipoenda kusikiliza mkutano, kumbe ulikuwa kwa ajili yangu mimi. Ndio maana yuko mtu mmoja leo hapa. Neno linaweza likawa liko kwa ajili yake mtu mmoja. Wanaosikia ni wengi, lakini likawa liko moja kwa ajili ya mtu mmoja tu. Ule mkutano nikasema ulikuwa uko kwa ajili yangu mimi. Wakati mkutano unaendelea, watu wanahubiri injili pale, mhubiri anahubiri injili, anahubiri maisha ya watu yanavyoendelea. Alipofikia wakati anakaribia kwenye wakati wa maombi, akasema ninamwona mtu mmoja amekaa kule nyuma, ana shati ya rangi fulani, naomba mleteni aje hapa mbele. Wakati niko kule nimekaa ninajishangaa, wakaja wale wahudumu ambao ni maashazi wanaitwa. Walipokuja wale wahudumu wakasema, wewe ndio unahitajika, nenda mbele. Nilipopita mbele nikasimama, yule mhubiri akasema, wewe kuna misukosuko mikubwa ambayo umekutana nayo, umekutana na madhira makubwa ya kunusurika kufa, lakini Bwana amekuokoa. Wewe ni mtumishi wa Mungu, inabidi wewe ukamtumikie Mungu. Hilo ndilo jambo nililosikiliza. Ninajua una masikio unasikia. Mungu amekupa thamani ya kumtumikia, lakini unafanya kiburi. Mimi nilikuwa nimejaa kiburi, lakini nilisalenda. Kumbe Mungu alikuwa na makusudi kwamba niende nikahubirie maelfu ya watu kila mahali, nikahubirie mamia ya watu. Akasema hutakufa bali utaishi, ili uyasimulie matendo makuu ya Mungu. Tujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hatutagharikishwa, maana Bwana yuko pamoja nasi. Haleluya! Mungu hakusema kwamba ujapokaa kwenye bonde la uvuli wa mauti, hakusema hivyo. Akasema ujapopita. Hakusema ujapokaa, hapana. Ukikaa utafia pale. Akasema ujapopita kwenye bonde la misukosuko, hautagharikishwa wala hautakufa.